It's in Jesus' name.
Asanteni, mnaweza keti katika jina la Yesu.
Thank you, Emily.
Asante dada Emily.
The word changes people.
Neno hubadilisha watu.
Amen.
Amen.
We bless the Lord
Tunambariki Bwana
because of his word.
kwa sababu ya neno lake.
He tells us that man shall not live by bread alone,
Anatuambia kwamba mwanadamu hata kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno.
but by every word. For us to live well,
Kwetu kuishi vyema tunahitaji neno.
we need the word. We need the word.
Tunahitaji neno.
And we bless the Lord this morning,
Tumbariki Bwana asubuhi ya leo,
even because of this opportunity.
hata kwa ajili ya hii nafasi
We are now into our celebration service.
ya kwamba tumeingia katika ibada ya shangwe,
And in the next few minutes, we want to share the word of the Lord.
na kwa dakika chache zijazo tunataka kushiriki neno la Bwana.
We always say that the Lord has ordered our steps to come to this place
Tunasema kila mara Bwana ameelekeza hatua zetu kuja mahali hapa kwa sababu ana neno lako, ana neno lako
because he has a word for you. He has a word for you. He never gathers his people in vain,
ya kwamba hawakusanyi watu wake bure, lakini anawakusanya ili awanenee.
but he gathers them so that he can speak to them. And once he speaks, the life changes.
Na anaponena maisha hubadilika, maisha hubadilika.
Life changes. I believe that you came with your Bibles and your notebooks.
Naamini ya kwamba ulibeba Biblia yako na hata nakala kama kitabu chako.
We had said that today we'll ask to see the notebooks.
Tulisema leo tutaomba kuona nakala zetu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So we postpone. We'll ask next Sunday
Tutailisha hilo, tutaliuliza Jumapili ijayo, kwa sababu tumeweza kuendeleza hadi Jumapili ijayo.
because we have extended until next Sunday. But let me see the Bibles in the house.
Lakini wacha nione Biblia tulizo nazo.
Just lift it up with smile, with confidence, and with faith.
Uinue kwa tabasamu hata ukiwa na imani.
And I always support the digital ones.
Na mimi kisha najaribu tu kujiunga na wale ambao wanatumia dijitali.
Yeah, lift it up and say that this is my Bible. Let me lift the easy one. And it is the word of God. And it has changed my life.
And it has changed my life.
And this morning, willingly, I open up my heart.
And this morning, willingly, I open up my heart.
I'm ready to receive the word.
I'm ready to receive the word, and my life will never, ever be the same again.
And my life will never, ever be the same again. In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Put it down somewhere slowly and give Jesus a good, good, good hand clap.
Weka Biblia yako chini polepole, kisha mpige Bwana makofi.
Amen.
Amen.
We bless the Lord. He has a word for us this morning.
Tunambariki Bwana. Ana neno letu asubuhi ya leo.
And it's good that we come with our Bibles.
Na ni vizuri tunabeba Biblia.
It's good that we come with our Bibles, whether they are the hard copies or the digital ones.
Ni vizuri tunabeba Biblia. Ziwe ni zile nakala ama pengine ni zile za dijitali.
But besides carrying, let us make it a habit of us reading the word.
Lakini kando na kubeba, tuifanye ama iwe ni desturi yetu kusoma neno.
Let us hear from the Father.
Tuacheni tusikie kutoka kwa Baba.
He speaks to us through the word.
Anatunenea kupitia neno.
So let us commit that between Sunday and Sunday,
Kwa hivyo wacheni tujitolee. Kati ya Jumapili na Jumapili,
you have set aside deliberate moments to hear from the Father.
ya kwamba umeutenga wakati maksusi kusikia kutoka kwa Bwana.
You read the word so that when you are meditating, you are meditating upon the word of God.
Unasoma neno ili unapotafakari unalitafakari neno la Bwana, si kuhusu shida, si kuhusu changamoto, si kuhusu siasa.
Not about troubles, about challenges, about politics. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that if somebody wakes you up at night
Ili mtu iwapo atakuamsha usiku ili akwambie jambo, utasema Mungu ananipenda.
to say something, you say, God loves me. But when we just hear politics throughout the day,
Lakini tukikaa siku nzima katika siasa,
even at night when somebody wakes us up,
hata usiku mtu akituamsha
you are hit and you're told, say something.
ya kwamba umeguzwa tu na kwamba useme jambo,
Then you wake up and say, one time. Bwana,
amen.
because that's what you have been meditating.
Kwa sababu hayo ndio umekuwa ukitafakari.
Oh, okay, sawa, two term. I don't belong in either.
Amen.
Bwana asifiwe. But what I'm saying, let this word richly dwell in us.
Amen. Lakini ninachokisema, wacha hili neno liishi kwa wingi ndani yetu.
Let this word richly dwell in us.
Neno hili liishi kwa wingi ndani yetu.
Sometimes I see people that watch football
Wakati mwingine natazama watu ambao wanatazama soka
and the way they love football.
na jinsi wanavyopenda soka.
They know the players, who bought who, who is the coach, when is the next season,
Wanajua wachezaji, nani aliyenunua nani, nani ambaye ni coach, ni majira gani anayofuata, na hayo yote.
and all that. And there is nothing wrong with that, because it shows that they have a capacity
Na hamna makosa na hayo. Sababu inaonyesha na uwezo wa kukumbuka na kufuata.
to remember and follow. May that not be used against you.
Hilo lisitumike dhidi yako,
That you had capacity also to remember the word.
ya kwamba pia uwe na uwezo wa kukumbuka neno,
Those that were the key players in the Bible.
ambao walikuwa ni wahusika wakuu katika Biblia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because that capacity is in us.
Kwa sababu uwezo huo uko ndani yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We want to get into the word of the Lord.
Nataka kuingia katika neno la Mungu,
The word that the Lord has prepared for each one of us.
neno ambalo Mungu ameandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu,
And today is a prophetic word.
na leo ni neno la kinabii.
And the sermon title is Sit Still. Sit Still.
Aha, ya kwamba keti na utulie,
Your matter is settled today.
ya kwamba shida zako zimeshughulikiwa leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sit still.
Keti na utulie, ya kwamba shida zako zimeshughulikiwa leo.
Your matter is settled today. You know, we serve a God that has an everlasting covenant with us.
Unajua tunamtumikia Mungu ambaye ana agano la milele nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But sometimes we go through life
Lakini wakati mwingine tupitia katika hali ya maisha
where we see like heaven is silent on our issues.
ambako tunaona kama mbingu imekuwa kimya kwa masuala yetu,
Like the clock is stuck.
ni kana kwamba saa imesimama.
We need things to move, but we see like they are not moving.
Tunahitaji mambo yaende, lakini tunaona ni kana kwamba hayatembei.
Sometimes our own strength fails.
Wakati mwingine nguvu zetu wenyewe zinalemea.
We have prayed, we have pressed, we have wept,
Tumeomba, tumeweza kupigana, tumelia,
yet the answer delays.
ilhali jibu linakawia.
Sometimes we feel the pressure of time,
Wakati mwingine tunapata shinikizo la wakati ya kwamba kwa tarehe hii ya kuzaliwa
that by this birthday, I ought to have been here or there.
nahitaji kufika hapa ama kuwa pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes the enemy comes to whisper to us
Wakati mwingine adui anatutembelea kutunong'onezea ya kwamba imekawia, ya kwamba haitafanyika.
that it is delayed, that it shall not happen. And then we start flowing in the weight of uncertainty.
Kisha unaanza kutililika katika shaka hizi.
But I came to remind each one of us
Lakini nimekuja kumkumbusha kila mmoja wetu
that our waiting is not wasted.
ya kwamba kungoja kwetu hakuja si bure,
Our sitting and being still
ya kwamba kuketi kwetu na kutulia kwetu si udhaifu.
is not weakness. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our Redeemer is already moving.
Ya kwamba mkombozi wetu angali anatembea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And to some of us, there are issues that have kept us awake at night.
Na kwa baadhi ya wengine wetu kuna masuala ambayo yamefanya tukeshe,
Matters that have defied solutions that we know of.
mambo ambayo yameondoa mambo ambayo tulitarajia.
But I came with the word of the Lord that that matter is about to be finished today
Lakini nimekuja kwa neno la Mungu ya kwamba jambo hilo linaenda kukamilika kama kuisha leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I want you to open with us in the 8th book of the Bible,
Naomba ufungue nasi katika kitabu cha 8 katika Biblia.
and you put your finger there.
Aha, weka kidole chako pale.
Praise the Lord.
Amen.
If you have a good Bible, it should have bookmarks.
Kama una Biblia nzuri, inafaa kuwa na mahala ama ishara za kuweza kusaidia kufungua Biblia.
Let's go to the book of Ruth.
Tuingie katika kitabu cha Ruth.
I know people had started counting the 8th book.
Najua watu walikuwa wameanza kuhesabu kitabu cha nani?
Praise the Lord. It is the 8th book in the Bible.
Bwana asifiwe. Ni kitabu cha 8 katika Biblia.
It's a very interesting book,
Ni kitabu cha kuvutia ama cha kupendeza sana.
the book of Ruth.
Kitabu cha Ruthu,
Because number one, it has a title that is of a female author,
kwa sababu kichwa chake ni cha mwandishi wa kike,
or with a story about a female,
ama hadithi yake kuhusu mwanamke
and appreciating the culture of the Jews then
ambaye anaweza kuungana na tamaduni za Kiyahudi wakati ule.
that is significant to us.
Na hilo ni jambo ambalo ni la muhimu kwetu.
This is a book that has 4 chapters
Ni kitabu ambacho kina hatua 4
and around 85 verses.
na pengine mistari 88 hivi.
So we can finish the entire book today
Kwa hivyo tunaweza maliza kitabu kizima kwa leo.
before you go for your lunch.
Aha, kabla kwenda kupata chakula cha mchana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But before I tell you where we shall read,
Lakini kabla nikwambie mahali tutakaposoma, weka kidole chako tu pale ama mahala kitu cha kuweza kutambua pale, kisha tutaweza kujadiliana.
just put your finger there or a good bookmark, and then we just discuss. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We'll just discuss.
Kisha tujadiliane.
Because when we preach and teach through this book,
Maana tunapofundisha na kuhubiri kupitia kitabu hiki,
there are significant stories for our learning.
kuna hadithi za muhimu zetu kujifundisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is a story about one family that belonged to a man that is called Ahimelech.
Kwa hivyo hii ni hadithi kuhusu familia moja ambaye ni ya mtu aitwaye Abimeleki.
Elimelech.
Abimeleki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Elimelech. I don't know in Kiswahili what it's called.
Elimeleki. Elimeleki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this man lived in Bethlehem of Judah.
Na huyu mtu aliishi katika Bethlehemu ya Yuda
And he was married to one woman.
na alikuwa ameoleka kwa mke mmoja,
But there was famine in that land.
lakini kukawa na njaa katika ile nchi,
And the Bible says this is the days when judges ruled.
na Biblia inasema ya kwamba huu ni wakati wa waamuzi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there was famine in that land.
Kwa hivyo kukawa na njaa katika ile nchi, na kama mtu mwema akawaza namna ya kuokoa familia yake,
And as a good man, he thought of how to save his family. And he heard that in a place called Moab,
na akasikia ya kwamba katika nchi ya Moabu ya kwamba kuna chakula kule.
there is food there. So he took his wife
Kwa hivyo akamchukua mkewe na wakaenda mahala pale na wana wa kiume wawili, mmoja aliitwa Maroni
and they went there with their two sons. One of the sons was called Mahlon and the other one was called Chilion.
na mwingine aliitwa Kilioni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So they went a far country to look for food.
Kwa hivyo wakaenda nchi ya mbali wakatafute chakula,
And they went to the country of Moab.
na wakaenda nchi ya Moabu na wakabaki mahala pale.
And they remained there. Those of us that have read the Bible, we discover that these Moabites were people that were not friendly.
Wale watu ambao wamesoma Biblia tukagundua ya kwamba hawa Moabu walikuwa ni watu ambao si wa marafiki.
In fact, they came from Lot
Kwa hakika walitoka kwa Ruti
when he had an incest relationship with his first daughter.
wakati alifanya mapenzi na binti wake wa kwanza,
After the mother became a pillar of salt.
baada ya mama kuwa guzo la chumvi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They thought that they would want to have a lineage within them.
Wakaona ni vema kuwa na kizazi kutokana na wao,
So Moabites were generated from there.
na kwa hivyo Wamoabu walianza chanzo chao pale.
They were hostile people.
Walikuwa ni watu wabaya.
In the days of Exodus, they refused the Israelites to pass through their land, which could have been a shortcut.
Wakati wa Kutoka waliwakataza wana wa Israeli wapitie katika nchi yao ambayo ingekuwa ni njia fupi, na wakawaambia wazunguke.
And they told them to go round. You remember that they even hired a witchcraft doctor
Kumbuka hata walitafuta wachawi ili wawalaani wana wa Israeli.
to curse the children of Israel. They were the Moabites.
Walikuwa ni wa Moabu, walikuwa ni wana wa Moabu.
They were the Moabites. This man that is called Elimelech,
Huyu mtu aitwaye Elimeleki alienda kule kwa sababu ya njaa,
he went there because of famine, because of the troubles that he was experiencing.
kwa sababu ya shida alizoshuhudia, na akaishi mahala pale.
And he camped there. So the two sons, Mahlon and Chilion, they got some girls from the land of Moab.
Kwa hivyo wana wawili, huyu Maroni na Kilioni, wakapata wasichana kutoka nchi ya Moabu.
Though themselves they were Jews, they married children from the Moabites.
Hata kama walikuwa Wayahudi, walioa wake kutoka kwa Moabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then the father died.
Kisha baba akafa, kisha baba akafa, na kisha wale wavulana wakaoa.
The father died and the boys married. Boys married.
Wavulana wakaoa.
So one of them married Orpah
Mmoja wao alimuoa Orpa na mwingine akamuoa Ruth.
and the other one married Ruth. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because they had stayed there for a period of around 10 years.
Kwa sababu ama wabaki mahala pale kwa muda wa miaka 10.
But then again, disaster still struck.
Lakini mara tena janga likapiga ya kwamba baba amekufa, na hata wale wavulana wawili wakafa.
The father has died, but also the two sons died. The two sons died.
Wavulana wawili wakafa.
What they were running away from,
Walichokuwa wakipotea wasipatwe,
because they thought they were running away from hunger in Bethlehem,
maana walitarajia wanapotelea njaa kule Bethlehem ya Yuda ili wasije wakafa.
so that they don't die. Even when they come to the land of Moab, death finds them there.
Hata walipofika nchi ya Moabu, ya kwamba kifo kinawapata pale, kifo cha wapata pale, ya kwamba baba anakufa na wavulana wawili wanakufa.
Death finds them there. The father dies and the two sons die. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the woman is left there.
Na kisha mwanamke anabaki pale, mwanamke anabaki pale.
The woman is left there. And now with the daughters-in-law.
Na sasa wale wa mabinti wawili, wale mabinti wawili.
The daughters-in-law. So the mother is called Naomi.
Kwa hivyo mama anaitwa Naomi na alikuwa na hawa wasichana wawili.
And she has these two girls, Orpah and Ruth.
Majina yao ni Orpa na Ruthu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
After some time, she hears that Bethlehem there is food.
Na baada ya muda anashikia Bethlehem na chakula, kuna wingi.
And there is plenty. And now she wants to go back home.
Na sasa anatarajia ama anataka kurudi nyumbani, anapanga kurudi nyumbani.
She plans to go back home. And she pleads with these girls that you go back to your mothers, because I have no more sons that can marry you.
Kisha anawasihi wasichana hawa ya kwamba rudini kwa wazazi wenu, kwa sababu sina wana wengine wa kiume ambao unaweza waoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So one of them called Orpah agrees to that arrangement and does not follow Naomi.
Kwa hivyo mmoja aitwaye Orpa anakubaliana na mpango huo na hakumfuata Naomi.
But Ruth, even after being sent Two times away,
Lakini Ruthu Ya kwamba hata baada ya kuomba mara mbili arudi,
she refuses to go back home.
anakataa kurejea nyumbani.
She has discovered a grace in Naomi.
Amegundua neema kwake Naomi, na anasema kwamba nitaenda pamoja nawe, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
And she says that I will go with you. Your people shall be my people, and your God shall be my God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So they returned back to their land, and it was far away.
Kwa hivyo wakarudi katika nchi yao, na ilikuwa ni mbali,
The present Moab is in Jordan.
ya kwamba Wamoabi wa wakati huu wako kule Yordani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Bethlehem is in the Palestine land.
Na Bethlehemu inapatikana katika nchi ya Wapalestina. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So it's a distance.
Kwa hivyo ni mbali, ni kitalifa kirefu.
It's a distance. And when they came back to their home country and homeland,
Na waliporudi katika nchi yao na boma yao,
Naomi looked devastated.
Naomi alisononeka
And they looked, those people that they had left there,
na kawatazama watu ambao waliwaacha kule, walimtazama.
they looked at her and saw that amechapa.
Waliona ya kwamba amesononeka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And they were wondering, is this Naomi?
Na wakawa wanashangaa, huyu ni Naomi?
And she even told them, don't even call me Naomi.
Na kisha hata akawaambia ya kwamba hata msiniite Naomi, niiteni Mara,
Call me Mara, because I have been through bad issues.
ya kwa sababu nimepitia mambo mabaya,
I have been through bitterness.
ya kwamba nimepitia uchungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So she returned, and she came with Ruth, who is a Moabite.
Kwa hivyo anarudi, na anarudi na Ruth ambaye ni wa Moabu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And they came to Bethlehem when there was a season of harvest.
Na wakaja Bethlehem wakati kulikuwa msimu wa mavuno, wakarudi.
They returned. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is our year of returning.
Huu ni mwaka wa kurudi.
It's our year of returning to the stronghold.
Huu ni mwaka wetu wa kurudi kwenye ngome.
And they returned into that year when there was the harvest season.
Na hata waliporudi katika huo mwaka ambako kulikuwa na msimu wa kuvuna,
In fact, they were harvesting barley and wheat.
kwa hakika walikuwa wanavuna ngano.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So they returned.
Na walikarudi,
And now she left with a husband and two sons.
na aliondoka akiwa na mme na wavulana wawili, lakini amerudi bila mme, bila wavulana, lakini mwanamke wa ugeni, yule Moabu.
But she has returned with no husband, with no sons, but with a foreign woman, a Moabite, that is called Ruth.
Huyo ni Ruthu.
That is called Ruth.
Huyo anaitwa Ruthu.
We know of this story.
Tunaelewa hadithi hii, tunaielewa hadithi hii na tunajua matokeo yake.
We know this story and what became of it. So I just want to give a summary,
Kwa hivyo nataka kutoa mkutasari
even before we get into the key areas.
hata kabla ya kuingia mahala pa kunukuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Ruth comes back with Naomi because he has clinged to him, to her, with a covenantal vow
Kwa hivyo Ruth anarudi na Naomi kwa sababu amening'inia kwake, hata akiwa na nadhiri ya kiagano ya kwamba watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
that your people shall be my people and your God shall be my God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And once they come in Bethlehem, life was not easy.
Na wanaporudi kule Bethlehem, maisha kwa rahisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Naomi is older and Ruth is the one that is active.
Kwa hivyo Naomi amezeeka na Naomi ndiye anayefanya kazi.
So she cannot work.
Kwa hivyo yeye hawezi fanya kazi, ya kwamba nchi yao imenyakuliwa.
Their land has been taken. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it belonged to the father.
Kwa sababu ilikuwa ni ya baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And they did not have a kinsman redeemer.
Na hawakuwa ya kwamba mkombozi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So now what happens?
Kwa hivyo inayofuatia
Ruth starts going where they have harvested
ya kwamba Ruthu anaanza kuzuru maeneo kuliko vunwa na anafanya mambo ya kuosha.
and does the gleaning. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Gleaning, kupiga kirio. What is that word in English? In Swahili. Kaanza kupiga kirio.
Akaanza kuokota.
How many know kupiga kirio? Praise the Lord.
Amen.
So when it is harvested, in our home area we had a neighbor.
Wakati kumevunwa, pale nyumbani kwetu tuna jirani.
He's still a neighbor.
Hata sasa ni jirani.
Praise the Lord.
Amen.
And they used to have buses.
Walikuwa na mabasi.
Kagema.
Mabasi ya Kagema.
And in that shamba they used to plant wheat.
Na wakati huo walikuwa wanapanda ngano.
It's a very big farm.
Ni shamba kubwa sana.
So they used to plant wheat.
Walikuwa wanapanda ngano.
And then when this combined harvester comes to harvest,
Wakati mashine ya kuvuna inakuja kuvuna,
because of those corners and the way the truck takes turn,
kwa sababu ya pembe zile na vile trekta inachukua, inahitaji kugeuka, kuna maeneo yaliyobaki.
there are portions that are left. There are portions that are left.
Kuna maeneo yaliyobaki
Because the tractor cannot get into the corner exactly.
kwa sababu tinga tinga haingefika kule mwishoni.
And after it gets out, people would come in very fast and harvest what is remaining.
Na Ya kuondoka, watu wangeingia kwa kasi, kisha wangevuna yaliyobaki, wangevuna mabaki.
And harvest what is remaining. So in the days of Ruth, there were no combined harvesters.
Kwa hivyo wakati wa Ruthu hakukuwa na mashine hizi za kuvuna, ilikuwa ni watu,
It was people. And they used to go and glean to obtain those small portions,
na walienda na kuokota vitu hivyo vichache ama vidogo, vitu ama chakula kilicho akaenda kuokota
the leftovers. They went to collect in the field of a man that was called Boaz.
katika shamba la mtu aitwaye Boazi.
This was a mighty man of wealth,
Alikuwa ni mtu mkubwa mwenye utajiri, na alikuwa yeye ni wa karibu na familia yake.
and he was a near kinsman. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Ruth is the one that is proposed for redemption.
Naye Ruthu ndiye aliyekuwa amedabiliwa kwa ajili ya ukombozi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She's the one that proposes to Boaz.
Ndiye aliyependekezwa kwa Boazi.
We shall come to that.
Tutaweza kufikia hayo.
I want us to go to the book of Ruth.
Nataka tuingie kitabu cha Ruth.
We read chapter number 3.
Tusome hatua ya tatu ama mlango wa tatu.
We read chapter number 3.
Tusome mlango wa tatu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Chapter number 3.
Hatua ya tatu, na ya kwamba Naomi ni mjane
And Naomi is a widow, and she has lost everything.
na amepoteza kila kitu,
But she has become a prophetic strategist.
lakini amekuwa mwenye mbinu za kinabii ambaye ni Naomi kwake Ruth, ya kwamba Ruth ni mgeni, lakini yeye ni anatii.
That is Naomi for Ruth. Ruth is a foreigner, but she is very loyal. In fact, in chapter number 2, Boaz looks at Ruth
Kwa hakika katika hatua ya pili ya kwamba Boazi anamtazama Ruthu
and tells her that she has shown a lot of kindness
na kusema ya kwamba ameonyesha ukarimu mwingi,
to bring back the old woman
ya kwamba amemleta mzee mwanamke mkongwe na kuweza kumchunga.
and to take care of her. That is the kindness that is noticeable.
Huo ndio wema unatambulika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then we see Boaz, who is a near kinsman.
Kisha tunamwona Boazi ambaye ni wa karibu katika familia ile. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And for us as Christians,
Na kwetu kama Wakristo, sisi kama Wakristo tunajua ya kwamba tulikuwa watu wa mbali, wakati mmoja tulikuwa wageni, lakini tumeletwa karibu.
we know that we were once a far off people. We were once strangers, but we have been brought close. We have been brought close.
Lakini tumeletwa karibu.
So in chapter number 3, Naomi tells Ruth to bath, to wear nicely, to perfume, and to sleep at the feet of Boaz.
Na kwa hivyo katika mlango wa tatu Naomi anamwambia Ruthu awe aoge, avalie vizuri, kisha tumie manukato, kisha alale miguuni mwake Boazi, kwa sababu ulikuwa ni msimu wa kuvuna,
Because it was the harvesting season, Naomi had done her research.
ya kwamba Ruthu alikuwa amefanya upekuzi wake, ya kwamba Naomi alikuwa amefanya uchunguzi wake, na akagundua ya kwamba Boazi wakati wa mavuno,
Naomi had done her research. And she discovered that Boaz, during the harvest, there is this time that he sleeps in where the harvest is.
kuna wakati huu anapolala karibu na mavuno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So she strategizes with Ruth that go and dress, bath and dress nicely.
Kwa hivyo akafanya mpango naye Ruthu ya kwamba nenda uvalie, uoge na uvalie vyema,
And when this man has finished eating and drinking,
na wakati huyu mtu amemaliza kula na kunywa,
go to where he lies.
nenda mahali amelala.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Notice where he lies.
Gundua mahali amelala.
That is in Ruth chapter number 3,
Hiyo ni katika Ruthu mlango wa 3 mstari wake wa 4.
verse number 4. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then it shall be when he lies down that you shall notice the place where he lies, and you shall go in and cover his feet and lie down, and he will tell you what you should do.
Tunasoma Ruthu mlango wa 3 mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba nayo itakuwa wakati atakapolala utapaangalia mahala alalapo, nawe uingie uifunue miguu yake ujilaze hapo, na yeye atakwambia utakalofanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse number 6.
Mstari wa 6,
She went down and did according to all that her mother-in-law instructed her.
basi akashuka mpaka ugani, akafanya yote kama vile mkwewe alivyomwagiza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So she's told, and she did.
Kwa hivyo ameambiwa na akatenda.
Praise the Lord. Talk about obedience.
Bwana asifiwe. Tunaongea kuhusu utiifu, kusikia na kutenda.
Hearing and doing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And verse number 8.
Na katika mstari wa 8,
It happened that at midnight,
ikatokea wakati wa usiku wa manane,
the man was scared.
yule mtu alishtuka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was startled
Aha, kama akashtuka, akajigeuza mwenyewe.
and turned himself. And there a woman was lying at his feet.
Aha, kumbe yupo mwanamke amelala miguuni pake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
At midnight, this man is frightened because a person is at his feet.
Usiku wa manane, huyu mtu ameshtuka Kwa sababu kuna mtu miguuni pake.
A person is at his feet.
Mtu miguuni pake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I came to remind all of us, we must rest at the feet of Jesus.
Na nimekuja kukumbusha kila mmoja wetu, lazima tutulie miguuni pa Baba Yesu Kristo.
We must rest at the feet of Jesus.
Lazima tutulie katika miguu ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And ask Jesus to spread his love over us.
Na kumuuliza Yesu kisha aweze kuleta upendo wake juu yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because once he was scared, once he was startled, and he turned, in verse number 9, he asked, "Who are you?"
Kwa sababu wakati alishtuka na kisha akarudi, katika mstari wa 9 anauliza, ni nani wewe?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then she identified herself.
Na kisha yeye akajitambulisha.
And verse number 10, he said, "Blessed are you of the Lord, my daughter,
Na katika mstari wa 10 akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana.
for you have shown more kindness at the end than at the beginning."
Umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The first kindness that Ruth had shown
Ya kwamba fadhili ya kwanza Ruth aliyoonyesha
is in chapter 1 and chapter number 2. In chapter number 2, where she took care of Naomi.
ni katika hatua ya pili, mahala ambapo alimshughulikia Naomi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And verse number 11, Boaz tells Ruth,
Na mstari wa 11, Boazi anamwambia Ruth, basi mwanangu, usiogope,
"And now, my daughter, do not fear. I will do for you all that you request."
mimi nitakufanyia yote uyanenayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How good it is
Ni jambo nzuri kiasi gani wakati Bwana anasema ya kwamba nitakufanyia yote uyanenayo, nitakufanyia yote uyanenayo.
when the Lord says, "I will do all that you request. I will do all that you request." Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, a greater than Boaz is here.
Na leo aliye mkuu kuliko Boazi yuko hapa.
A greater than Boaz is here.
Mkuu kuliko Boazi yuko hapa.
When our children in Sunday school do the memory verses,
Wakati watoto wetu wa Sunday school wanakariri,
they tell us that in Ruth, Jesus is the kinsman redeemer.
wanatuambia katika Ruthu, wanatuambia kwamba Yesu ndiye mkombozi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Ruth, Jesus is portrayed.
Katika Ruthu ya kwamba Yesu anadhihirika, mfano wa Yesu katika Ruthu ni Boazi, ni Boazi.
The imagery of Jesus in the book of Ruth is Boaz. Is Boaz. And when we go through trials and temptations, when we go through hard stuff in life,
Na tunapopitia majaribu na shida, wakati tunapitia mambo magumu maishani, mahala pa kukimbilia pekee ni miguuni pa Yesu na kumuomba na kumuuliza atufunike, atufunike.
the only place to run is at the feet of Jesus. And we ask him and to ask him to cover us. To cover us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see Ruth in verse number 9.
Naona Ruth katika mstari wa 9, baada ya kujitambulisha yeye anasema mimi ni Ruth mjakazi wako,
After she introduced herself, she said that I am Ruth, your maid servant. Take your maid servant under your wing,
uitande nguo yako juu ya mjakazi wako,
for you are my close relative.
kwa kuwa wewe ndiye wa jamaa ya karibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was saying, cover me, cover me.
Alikuwa anasema nifunike, nifunike,
The original King James says, cover me with your skirt.
nifunike kwa vazi lako,
Praise the Lord. For I am your close relative.
maana mimi ni wa karibu katika jamii yako.
Every time we go to the Father, every time we go at the feet of Jesus, he covers us with his grace.
Kila mara tuendapo kwa Baba, kila mara tuendapo miguuni pa Baba, anatufunika kwa neema yake.
The Bible reminds us, the Bible tells us in Psalms 91 that those who dwell in the sacred place of the Most High God
Anatukumbusha, Biblia inatukumbusha, Biblia inatuambia katika Zaburi 91 ya kwamba wanaoishi katika mahala pa siri pa Bwana,
shall abide under the shadow of the Almighty.
ya kwamba watakaa katika kivuli cha Bwana mkuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Boaz was a man of integrity.
Ya kwamba Boazi alikuwa ni mtu mkamilifu.
Was a man of integrity.
Alikuwa ni mtu mkamilifu.
It's at midnight and he's scared,
Ni usiku na ameshturiwa ama ameshtuka
but that a person is at the feet.
na mtu aliye miguuni.
And then once he asks, who is there?
Na kisha anapouliza nani aliyeko mahali pale, anagundua kwamba ni msichana aitwaye Ruth.
He discovers is a girl called Ruth. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says, do not fear.
Anasema anamwambia usiogope, heri ni wewe.
Blessed are you. And he calls her my daughter.
Na kisha anamuita binti yangu, hakikisho
An assurance that you have a protective fatherly figure over you.
ya kwamba una mmoja wa kukukinga ama kukulinda kama baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then he says that I will do for you all that you request.
Kisha anasema nitakutendea yote uyaombayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we see that in the morning, she was given 6 measures of blessings.
Na tunaona asubuhi alipatiwa baraka sita.
6 measures.
Idadi ama baraka aina sita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
6 measures of barley.
Vipimo sita.
Praise the Lord.
Amen.
And that corresponds even to this Numbers 6:22 that we shared here.
Na hii inakuwa sawa na Na nambari ya 6:22 ambayo tulishiriki hapa, ya kwamba Bwana akubariki na Bwana akulinde
That may the Lord bless you, and may the Lord keep you, and may the Lord be gracious unto you, and make his face to shine upon you,
na Bwana awe mkarimu kwako, afanye uso wake uangaze kwako na akupe amani.
and give you peace. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But our key verse, after she went and talked to Naomi,
Lakini mstari wetu mkuu baada ya kuongea na Naomi,
our key verse is verse number 18.
mstari wetu wa muhimu zaidi ni ule wa 18.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When she had come to the mother-in-law, when she had come to the mother-in-law,
Ya kwamba alipomwendea mkwewe,
the mother-in-law, there are words that she said to her.
kuna maneno ambayo mkwewe alisema naye,
And those are the words that we shall read today.
na hayo ndiyo maneno tutakayosoma leo.
In Ruth 3:18,
Ni katika Ruthu 3:18,
the mother-in-law is telling Ruth.
ya kwamba mkwewe anamwambia Ruthu, basi akamsema,
Then she said, "Sit still, my daughter, until you know how the matter will turn out. For the man will not rest until he has concluded the matter this day."
naye mkwewe akasema, basi mwanangu, tulia hata utakapojua jinsi litakavyo tukia jambo hili, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipolimaliza jambo hilo leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know how many have come today.
Na sijui ni wangapi wamekuja leo,
I don't know how many are sitting still in this sanctuary today.
na sijui ni wangapi wametulia katika hekalu hii leo, na wana masuala ambayo yamekoma, wana masuala ambayo hayajatimia.
And they have a pending issue. They have a pending issue. I came to remind you today.
Nimekuja nikwambie, nikukumbushe leo ya kwamba tulia, keti na utulie, maana Baba wetu wa mbinguni hataweza kutulia, yeye hatatulia hadi atakapolimaliza jambo hilo, hadi atakapolimaliza hilo jambo katika jina la Yesu Kristo.
Sit still. Sit still. Because our Heavenly Father will not rest. Will not rest until he has concluded that issue. Until he has settled that matter today. In the name of Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She said, sit still,
Anamwambia kwamba tulia, binti yangu au mwanangu,
my daughter, until you know how the matter will turn out.
hadi utakapojua jambo hili litakavyomalizika,
Oh, for the man will not rest
kwa sababu huyu mtu hataridhika
until he has concluded the matter this day.
hasipolimaliza jambo hili leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I came to remind you, we serve a God that specializes in impossible situations.
Nimekuja nikukumbushe, tunamtumikia Mungu ambaye anakuwa ni bora kwa mambo yasiyowezekana.
He is the unchanging changer.
Yeye ni yule abadilishaye lakini habadiliki.
He is the one who concludes matters in the name of Jesus Christ.
Ndiye anayehitimisha mambo katika jina la Yesu Kristo.
And as you are here today, I declare in the name of Jesus that your matter is being settled today.
Na kama ulivyo leo, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba shida yako inashughulikiwa leo, jambo lako linashughulikiwa leo, jambo lako linashughulikiwa.
Your matter is being settled today. Your matter is being settled. Just sit still.
Wewe tulia tu, keti na utulie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ruth had a covenant relationship
Ruth alikuwa na agano
with Naomi that even coming from Moab,
na Naomi, ya kwamba hata kutoka kule Moabu, kutoka kwa Moabu kwa njia yote kufika Yerusalemu, hata kufika Bethlehem.
all the way to Jerusalem, even to Bethlehem. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She has said, your God will be my God.
Anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
You know, some of those verses we use and we love them and we put them even in wedding cards.
Unajua baadhi ya mistari hiyo mingine ambayo tunaitumia na tunaipenda na hata tunaiweka katika zile kadi za harusi, ya kwamba watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Your people shall be my people and your God shall be my God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we need to know the story behind the story.
Lakini vizuri kuelewa hadithi bayana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why Ruth is told sit still
Ni kwa nini Ruthu anaambiwa aketi atulie na naamini?
and she can believe? Because she has walked with Naomi.
Kwa sababu ametembea na Naomi, na kila kitu ambacho Naomi alimwambia kimeweza kutimia.
Everything Naomi has told her has come to pass. Just like you today, every story you have read in the Bible, it is God that has done it.
Kama vile wewe leo kila hadithi uliyosoma kwenye Biblia ni Mungu ambaye ametenda, ya kwamba shuhuda ulizozipata kutoka kwa watu ni Bwana ambaye ametenda.
The testimonies you have heard from people, it is the Lord that have done. You have every reason to sit still until you know that that matter is settled today.
Una kila sababu ya kuweza kutulia hadi uweze kujua ya kwamba jambo hilo limemalizia katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Four things about what Ruth was told.
Mambo maana kuhusiana na vile Ruth alivyoambiwa.
The first thing is sit still.
Jambo la kwanza ni keti na utulie.
This is positioned rest.
Hii ni nafasi ya kutulia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are resting in a position.
Unatulia katika nafasi, umeweka katika nafasi ambayo ni ya kutulia.
You are positioned to rest. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see, God has been telling his children all the way from the beginning, be still.
Unaona Mungu amekuwa akiambia watu wake tangu mwanzo, muwe mtulie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He told the children of Israel in Exodus 14:14 that the Lord will fight for you and you shall hold your peace.
Akaambia wana wa Israeli katika Kutoka 14:14 ya kwamba Bwana atawapigania na kisha nyinyi mtabaki kwa imani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord shall fight for you and you shall hold your peace.
Ya kwamba Bwana atawapigania kisha nyinyi mtaishi kwa amani.
In other words, sit still.
Tafsiri nyingine ya kwamba tulieni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Psalms 46, verse number 10, it reminds us, be still and know that I am God.
Katika Zaburi 46 mstari wa 10 inatukumbusha ya kwamba mtulie na mjue kwamba mimi ni Mungu, mkajue mimi ni Mungu.
Know that I am God. To sit still
Ama kuketi na kutulia
is to cease striving.
ni kule, ni kumfika mwisho wa kung'ang'ana. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If today,
Kama leo.
I wanted to use the example of the president, but let me use the governor.
Aha, amen. Tutumie mfano mbadala, si rahisi, tutumie gavana.
If today the governor
Iwapo leo gavana anakuambia
tells you that you'll become a CA in the county government of Nakuru,
ya kwamba utakuwa CA katika kaunti hii ya Nakuru,
ni CM and CO, whichever, the minister.
C, C,
CAS, on yes, sikusema CAS, from July 1st,
kuanzia Julai 1
you'll become the CAS.
ndio utakaye kuwa CS ama katibu wa kudumu.
And he forwards your documents
Kisha anachukua vyeti vyako na kwa bodi ambayo inaajiri na mapendekezo yote,
to the Public Service Board with all recommendations. And he lobbies with whoever needs to be told
na kisha anakubaliana na yeyote ambaye hitaji kujulishwa ya kwamba huyu aliyependekezwa na gavana.
that this is governor's preference. Because we always say that the government of the president or the government of the governor.
Tunasema serikali ya rais ama serikali ya gavana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then you have no issue of worrying, applying elsewhere.
Kwa hivyo hauna jambo lolote ya kuwa na hofu na kutuma waraka mwingine mahali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the job is guaranteed.
Kwa sababu kazi imethibitishwa, kazi imekuwa imethibitishwa.
It's guaranteed. You just relax.
Wewe unatulia tu.
When others are struggling, looking for certificate of good conduct,
Wakati wengine wanang'ang'ana wakitafuta vyeti vya tabia njema,
going to Google on how to write a winning CV,
wakienda kutafuta namna ya kuandika CV,
using skills to write application letters,
wakitafuta ujuzi wa kuandika barua za maombi, wewe unatulia tu, maana unajua wewe yako yameshughulikiwa.
you sit still because you know yours is sorted. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that happens.
Na haya yanafanyika, haya hutendeka.
That happens. Sometimes we hear about interviews
Wakati mwingine tunasikia kuhusu interviews
that are just formality sessions.
ambazo zinakuwa tu ni mambo ya kawaida tu,
They have already made up their mind of who they are picking.
maana tayari wamejua ni nani ama wamependekeza ni nani.
So others travel from far, but there is one who knows, this is my job.
Wengine wanasafiri toka mbali, lakini kuna mmoja ajuae, hii ni kazi yangu.
Even if the interview starts at 9,
Hata kama interview itaanza saa 3, watafika saa 3, saa 4 kasoro dakika 10, na hawana hofu, maana wanajua jambo.
they'll come at 9:50. And they're not worried because they know something. They are told you just relax.
Wanaambia wewe tulia tu, kazi hii ni yako.
This job is yours. The others struggle there in the interview panel,
Wengine kwenye jopo wanang'ang'ana wakitoa maelezo kuhusu wenyewe ya kwamba naweza fanya kazi bila kufuatiliwa.
explaining themselves. I can work under minimum supervision. I am multi-talented. Praise the Lord.
Amen, amen.
And the other one who goes in, he just says a few sentences and he's sorted.
Na mwingine anaingia anasema tu sentensi chache kisha anashughulikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How much more when it is the Lord that has told us, be still and know that I am God.
Itakuwa zaidi kiasi gani iwapo ni Bwana ametuambia tulieni na mjue mimi ni Mungu.
We always sing it's so sweet trusting Jesus.
Wimbo tunauimba ni vema kumwamini Mungu,
Just to know, thus says the Lord.
kujua tu ya kwamba ni Bwana asemaye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sit still.
We tulia, we keti na utulie.
Sit still. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sit still.
Uketi na utulie, uketi na utulie.
Sit still. Number two, until you know.
Jambo la pili, hadi utakapojua, hadi utakapojua
Until you know. Naomi had mentioned to Ruth
ya kwamba Naomi alikuwa amemtajia Ruthu
about kinsman redeemership.
kuhusu mkombozi huu wa kizazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There was promise, but Ruth needed the Proof.
Kulikuwa na ahadi, Lakini Ruth alihitaji thibitisho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And for us Christians, that gap between the promise and the proof
Na kwetu kama Wakristo, nafasi hiyo ya ahadi na thibitisho ni mahala tunapotelea, kwa sababu tuna ahadi nyingi kwenye maandiko, lakini tunashindwa kutulia ili tuweze kupokea thibitisho.
is where we lose out. Because we have many promises in the scriptures, but we fail to settle for us to receive the proof. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Abraham, the Bible tells us that he believed God and it was counted to him as righteousness.
Abrahamu, Biblia inatuambia ya kwamba alimwamini Mungu na akaweza kuhesabiwa mwenye haki.
Just believing, it was counted to him as righteousness.
Kwa kuamini tu akahesabiwa kuwa mwenye haki.
And this was way far even before Isaac was born.
Na hii ilikuwa hata mwanzo mbali sana kabla Isaka kuzaliwa.
Just by the promise, before the proof, it was counted to him.
Kwa ahadi tu kabla ya thibitisho
It was counted to him as righteousness.
alihesabiwa yeye kuwa mwenye haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is our year of double harvest.
Huu ni mwaka wetu wa kuvuna maradufu.
We don't need to see the full harvest.
Hatuhitaji kuona mavuno yote.
We only need to know the one who holds it.
Inatupasa tujue yule anayebeba, yule anayebeba,
The one who holds it. The one who told us it's double harvest.
yeye aliyetuambia ni mavuno maradufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Until we know.
Hadi tutakapojua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And because he lives, we can face tomorrow.
Na kwa sababu yule aishi, tunaweza ona kesho.
We know who holds our future.
Tunajua ni nani anayeshika maisha yetu hatimaye.
And just like Ruth was told, sit still until you know how the matter will turn out.
Na kama vile Ruth alivyoambiwa ya kwamba keti na utulie hadi utakapojua jambo hili litakavyomalizia.
For the man will not rest until he has concluded this matter today.
Maana mtu huyu hataridhika asipomaliza jambo hilo leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And number three is that the man will not rest.
Na ya kwamba jambo la tatu ni ya kwamba hataridhika.
The man will not rest.
Mtu huyu hataridhika.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This man called Boaz,
Mtu huyu aitwaye Boazi
he did not sleep.
hakulala tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Ruth's future hung in the balance.
Wakati maisha hatimaye ya Ruth ya hayakuwa yanaeleweka vizuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And even our God, he is not different.
Na hata Mungu wetu yeye si tofauti.
He is the everlasting Father.
Yeye ni Baba wa milele.
He is the one who has given us the imagery of Christ in the book of Ruth.
Ni yeye ametupa huo mfano wa Kristo katika kitabu cha Ruth.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This man called Boaz, he's our image of Kinsman's Redeemer.
Huyu mtu aitwaye Boazi ya kwamba ni mfano wa mkombozi wetu, lakini kwa leo Yesu Kristo mkombozi wetu wa kizazi hatalithika hadi atakapo alimaliza jambo hilo.
But today, Jesus Christ, our Kinsman's Redeemer, will not rest until that matter is finished. He tells us in his word, in Luke 2:49,
Anatuambia kwa neno lake katika Luka 2:49 ya kwamba lazima afanye biashara ama kazi ya babaye.
that he must do his father's business. He must do his father's business.
Lazima amalize biashara ama shughuli za babaye.
And we know the business of the Father.
Na tunajua biashara ya baba yake.
Number one, he has good plans for us.
Jambo la kwanza, ana mipango mema kwetu.
And among the plans, his plans to prosper us and to give us a hope and a future.
Na katika mipango hiyo ni mpango wa kustawisha na kutupa tumaini na maisha hatimaye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know God's plan.
Tunajua mpango wa Mungu, kisha tunajua namna shetani anavyojionyesha ya kwamba Ibilisi kuja kuiba, kuua na hata kuangamiza.
We also know the manifest of the devil. The devil comes to kill, steal, and destroy. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Jesus came that we might have life and have it in abundance.
Lakini Yesu akaja ili tuwe na uzima na tuwe na kwa utele, ya kwamba hatatulia hadi
He will not rest until he does what he does.
anafanya kile ambacho anafanya.
Jesus said in John 9, verse number 4,
Yesu anasema katika Yohana 9:4
that I must work the works of him that sent me
ya kwamba lazima nifanye kazi yake yeye aliyenituma
while it is day.
wakati ngungali leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus is not resting.
Ya kwamba Yesu harithiki.
He talks about night.
Anaongea kuhusu usiku.
There is a time when no one can work.
Kuna wakati ambao hamna yeyote anaweza fanya kazi, lakini Yesu anasema lazima, lazima mimi si yawezekana pengine.
But Jesus says, I must. I must. Not I may. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, I must work the works of him who sent me.
Anasema lazima nitafanya kazi zake yeye aliyenileta, ya kwamba hataridhika hata usiku, lazima afanye kazi.
He will not rest at night. He must work the works. And I don't know what you are going through today, but I came to remind you, Jesus is still on the throne and is telling us today that he will not rest until he sorts that issue in the name of Jesus Christ.
Na sijui ni nini unayopitia leo, lakini nimekuja nikakukumbushe ya kwamba Yesu yungali katika mamlakani, na anatuambia siku ya leo ya kwamba hataridhika hadi atakapolimaliza hilo jambo katika jina la Yesu Kristo.
You see, this talks about the heavens urgency.
Hii inaonyesha ama hima ya, ama udharura wa
Mbinguni.
Wa mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Heaven's urgency.
Udharura wa mbinguni,
And it should exceed our anxiety.
na unafaa kupita hata tamaa zetu ama shauku yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's interesting to note from the scriptures
Ni vyema ama jambo la kupendeza kugundua toka kwa maandiko ya kwamba mkombozi wetu
that our Redeemer is more eager to deal with our issues
ya kwamba ana shauku ya kushughulikia mambo yetu kuliko tulivyo.
than we are. He is more eager because it's compulsory.
Yeye ana shauku zaidi kwa sababu ni lazima.
He learned obedient.
Yeye alisoma kuhusu utiifu, ya kwamba yeye ni mtiifu, ametumwa na Baba.
He is obedient. He has been sent by the Father. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then he says, until he have finished the thing this day.
Anasema hadi atakapoyamaliza hayo mambo leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not tomorrow.
Si kesho na si mwaka ujao, ni leo, ni leo.
Not next year. This day. This day. And I came to remind somebody here and to declare upon the life of somebody that what took years of struggle, God can settle that today.
Na nimekuja kumkumbusha mtu leo na kutangazia maisha ya mtu ya kwamba yaliyochukua miaka ya kung'ang'ana, Mungu anaweza shughulikia hilo leo.
God shall settle that today.
Mungu atashughulikia hilo jambo leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba leo ni siku ya mwisho, ya kwamba hilo jambo litakusumbua tena katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. May today be the last day that you shall struggle on that issue again. In the name of Jesus Christ. May today be the last day that you shall have pain in your body.
Naomba leo iwe siku ya mwisho ya kwamba utakuwa na uchungu mwilini mwako, hiyo uchungu uishe leo katika jina la Yesu Kristo.
May that pain cease from today. In the name of Jesus Christ. May today be the day that the Lord will open heavens and pour unto you blessings that shall turn around your life in the name of Jesus Christ.
Na leo iwe siku ya kwamba Mungu atafungua mbingu na kumiminia baraka ambazo zitabadilika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana asiridhike leo hadi atakapomaliza kushughulikia hilo jambo linalohusiana na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord not rest today until he has concluded dealing with that issue that concerns you. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. This story in the book of Ruth,
Tunasoma hadithi hii katika kitabu cha Ruth,
it tells us a few things.
inatuambia mambo machache.
Number one, we see that Boaz
Jambo la kwanza ni ya kwamba tunaona Boazi
redeemed Ruth from poverty
alimkomboa Ruth kutoka kwa umaskini na kutoka kwa ujane.
and from widowhood. The same way Jesus Christ has redeemed us from sin and eternal death.
Vile vile Yesu Kristo ametukomboa toka dhambini na kifo cha milele.
We see Boaz covered Ruth with his cloak.
Tunaona Boazi ya kwamba kwa vazi lake alifunika Ruth.
We read that in verse 9.
Tulisoma hayo katika mstari wa 9.
And Jesus covers us with his righteousness.
Na Yesu anatufunika kwa haki yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Boaz restored Ruth's dignity
Ya kwamba Boazi alirejesha heshima yake Ruth na kisha akampa maisha ama hata maisha ya baadaye.
and gave her a future. And Jesus restores us.
Na Yesu anaturejesha,
He reconciles us back to the Father.
anaturudisha ama anatuunganisha na Baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Boaz had a legal and covenantal authority to redeem.
Ya kwamba Boazi alikuwa na haki ya kukomboa Ruth,
And Jesus has authority in heaven and on earth.
na Yesu ana mamlaka mbinguni na hata duniani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Boaz is the type of the kinsman redeemer.
Kwa hivyo Boazi ni mfano wa mkombozi,
And Jesus is our kinsman redeemer
na Yesu Kristo ndiye mkombozi wetu ambaye alitokea kuwa mwili na kaishi miongoni mwetu.
who became flesh and dwelt amongst us. Ruth is the foreign bride.
Ruth, ya kwamba ni bi harusi wa ugenini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we are Gentiles that have been grafted into God's family.
Na sisi ni watu wa mataifa ambao wameingishwa katika familia ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today, you may have been in delay.
Leo umekuwa pengine katika hali ya kukawia, pengine adui
Maybe the enemy have been running interference in your life.
amekuwa akikimbia kuleta hali fulani maishani mwako, lakini Bwana anaenda kubadilisha hiyo hali.
But the Lord is turning around that situation. The Lord is turning around that situation.
Bwana anabadilisha hiyo hali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Boaz became a destiny helper
Ya kwamba Boazi akawa ni msaidizi wa hatima ili arejeshe, kisha ashikilie ama aendeleze kizazi
to restore and maintain the lineage of the husband of Naomi.
cha mumewe Naomi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, I pray that in the name of Jesus, may God send your way destiny helpers.
Na leo naomba ya kwamba katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu atume msaidizi wa hatima, msaidizi wa hatima ya Boazi ambaye ameandaliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Destiny helpers. A Boaz prepared for you in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Someone in the household of faith.
Mmoja katika nyumba ya imani, mmoja ambaye tayari amewekwa nafasi na katika utwalizi katika jina kuu la Yesu.
Someone already positioned with providence in Jesus' mighty name. And from today, the shame of our past is becoming the platform for our testimonies.
Na kuanzia leo Ya kwamba aibu yetu ya kale inatokea kuwa uwanja wetu wa ushuhuda.
We shall not walk in embarrassment again.
Hatutatembea tena katika aibu, hatutatembea katika hali ya kusononeka tena, katika jina la Yesu Kristo.
We shall not walk in shame again. In the name of Jesus Christ. This girl called Ruth, she was a Moabite.
Ya kwamba huyu msichana aitwaye Ruth alikuwa ni wa Moabu, na kila mmoja alijua yeye ni mtu wa Moabu.
And everybody knew she is a Moabite. Even when she was gleaning in the fields, Boaz came and asked, whose girl is that?
Hata wakati alikuwa anaokota chakula shambani, Boazi akaja na kuuliza, msichana yule ni wa nani?
And they were explaining, she is from Moab.
Na kisha wakawa naelezea yeye ametoka Moabu,
She was one of the wives of Naomi's sons.
alikuwa ni mke wa vijana wavulana wake Naomi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even the name, they could tell, this one is not from Bethlehem.
Hata jina lingesema huyu hajatoka Bethlehemu,
She is from Moab.
ametoka kule Moabu.
And they remember how Moab was.
Na wanakumbuka vile Moabu ilivyokuwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A Moabite, an outsider, rejected.
Wa Moabu, mtu wa nje aliyekataliwa.
Actually, when you read the Bible, you discover that the Moabites were barred from serving the Lord
Ukisoma Biblia tunagundua kwamba hawa watu wa Moabu walikatazwa kumtumikia Bwana hata vizazi 10, kufikia vizazi 10 walikatazwa kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya mahali walikotoka,
up to 10 generations. 10 generations forbidden because of their sins, because of where they came from, and because of even blocking the children of Israel
na hata kwa sababu ya kuzuia wana wa Israeli,
and hiring a witch against the children of Israel.
na kisha kukodi mganga kwa ajili ya wana wa Israeli.
But that is where Ruth had come from.
Lakini hapo ndipo Ruth alitoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, we have a book that is named after Ruth,
Na leo tuna kitabu ambacho kichwa chake ni juu ya Ruthu, kwa sababu Mungu anabadilisha hali.
because God transforms situations. May He transform your situation today.
Naomba abadilisha hali yako, abadilisha hali yako leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana afanye ushuhuda kutokana na yale ambayo unayapitia, kutokana na hayo unayopitia katika jina la Yesu Kristo.
May He transform your situation today. In the name of Jesus Christ. May God make a testimony out of that which you are going through. Out of that which you are going through. In the name of Jesus Christ. Because today, that matter is being concluded here.
Kwa sababu leo jambo hilo linaenda kumalizia hapa, hilo jambo linamalizia hapa katika jina la Yesu Kristo.
That matter is being concluded here. In the name of Jesus Christ. Any lost opportunity in your life, we declare divine restoration.
Kila nafasi iliyopotea maishani mwako, tunatangaza urejesho wa kiungu.
From today, there is a turnaround.
Tunaanzia leo kuna hali ya kugeuka.
From today, it's new life.
Kuanzia leo ni maisha mapya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
That same night that Ruth lay at the feet of Boaz,
Ya kwamba usiku huo huo ambao Ruthu alilala miguuni pake Boazi, ya kwamba mambo yakabadilika, jambo likageuka.
the matter turned. The matter turned. That night, the matter turned.
Usiku huo mambo yakabadilika.
And for those that came to the service today, I declare, before this week concludes,
Na kwa wale ambao wamefika ibada siku ya leo, natangaza kabla juma hili kumalizika,
may you see the hand of God.
naomba uone mkono wa Mungu, uone utwalizi wa kiungu, upate baraka nyingi zikikufikia katika jina la Yesu Kristo.
May you see divine provision. May you see sixfold blessings coming your way in the name of Jesus Christ. As you lay all your cares at the feet of Jesus,
Unapoweka hofu zako kwake miguuni pake Yesu, ya kwamba Bwana abadilishe hali kwa jina la Yesu Kristo.
may the Lord turn your situations in the name of Jesus Christ. May every legal hindrance be broken from today
Naomba haki yoyote ambayo inakuzuia ivunjwe leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. In the name of Jesus. The question is, did it happen?
Swali ni je, ilifanyika?
She was told, sit still until you know that the matter will turn out.
Aliambiwa keti utulie hadi utakapojua ya kwamba mambo yatamalizika, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipomaliza jambo hilo leo.
For the man will not rest until he has concluded the matter today. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you go to Ruth chapter number 4,
Ukiingia katika mlango wa 4 wa Ruth,
we may not read all of it, but I know maybe some of you have already read when we were preaching.
huenda tusisome wote, lakini najua kwamba pengine baadhi ya wengine wenu wamesoma tulipokuwa tukihubiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But what Naomi prophesied in Ruth chapter number 3, verse number 18,
Lakini kile ambacho Naomi alitabiri katika Ruthu 3:18
came to pass that same day.
kilitimia siku hiyo hiyo.
Same day.
Siku hiyo hiyo.
Tell your neighbor same day.
Mwambie jirani yako siku hiyo hiyo.
Tell your neighbor same day. Praise the Lord.
Amen.
That is how our God can do.
Hivyo ndivyo Mungu wetu anaweza fanya.
Same day.
Siku hiyo hiyo.
He did it same day.
Siku hiyo hiyo.
In Ruth chapter number 4, verse number 1.
Katika Ruthu mlango wa 4:1, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Bible says that Boaz went up to the gate
Biblia inasema ya kwamba Boazi akakwea kwenda mpaka langoni.
and there was a close relative.
Aha, palikuwa na mtu wa jamaa wa karibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we know the story you can read later.
Unaweza soma hadithi hiyo baadaye.
But she asked the near relative,
Lakini akaomba wa jamaa aliye wa karibu, je, unaweza kuomboa hii familia
can you redeem this family so that they can Maintain the name of their father.
ili jina la baba yao likaendelea kuishi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But this near relative
Lakini huyu ambaye ni wa jamaa ya karibu, huyu jamaa wa karibu alikataa.
refused. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Refused.
Alikataa na akaweza kuweka nadhiri.
And he took an oath. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think the oath was to remove the shoe and lift it. In verse number 7 of chapter number 4.
Nadhiri ilikuwa ni kuinua ama kuvua kiatu na kukiinua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Pale mstari wa 7 ilikuwa ndio desturi yao.
They used the customs. Praise the Lord. One man took off his sandal and gave it to the other, and this was a confirmation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So therefore,
Kwa hivyo basi, Bwana asifiwe.
praise the Lord. In verse number 8, therefore, the close relative said to Boaz,
Katika mstari wa 8, basi yule jamaa akamwambia Boazi,
buy it for yourself.
wewe ujinunulie mwenyewe.
So he took off the sandal.
Akavua kiatu chake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And once we go through that story,
Na tunapopitia hadithi hiyo, tunaona ni nini kilichofuatia.
you see what became. Boaz marries Ruth
Ya kwamba Boazi anamuoa Ruth,
and receives blessings in verse number 11.
na tunaona baraka katika mstari wa 11.
Verse number 11.
Mstari wa 11 wanasema kwamba sisi ni mashahidi.
So they said that we are witnesses. We are witnesses.
Naam, sisi ni mashahidi.
And they say, the Lord make the woman that is come into thy house like Rachel and like Leah,
Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli ama kama Lea,
which two did build the house of Israel.
wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli.
And he also said, and may you prosper in Ephrathah and be famous in Bethlehem.
Na kisha anamwambia, na ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Such a blessing.
Baraka kama hiyo, baraka kama hiyo.
Such a blessing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe, ambayo ilitangazwa kwenye lango.
That was declared at the gates. There is significance of the word gates in the Bible,
Kuna jambo la muhimu ama maelezo muhimu kuhusu lango katika Biblia,
because decisions were made at the gate.
kwa sababu kanuni ama mambo yaliamuliwa kwenye lango, mambo yaliamuliwa pale langoni.
They were made at the gate. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Lord tells us that we should enter his gates with thanksgiving, because decisions are made.
Na Bwana anatuambia ya kwamba tuingie langoni pake kwa shukurani, kwa sababu hatua zinafanywa.
Are you coming in sorrowful or with thanksgiving?
Aha.
Are you coming in sorrowful or with thanksgiving?
Je, unaingia kwa huzuni ama kwa shukurani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But what we see in chapter number 4 is a fulfillment of what Naomi told Ruth.
Lakini tunachokiona katika hatua ya 4 ni kutimia kwa kile ambacho Naomi alimwambia Ruth.
And I come to declare to you that your matter shall be settled today and not tomorrow, in the name of Jesus Christ.
Na nakuja kukutangazia wewe ya kwamba jambo lako litashughulikiwa leo na si kesho, katika jina la Yesu Kristo.
I declare divine acceleration over the members of this church that shall break every cycle of delay
Natangaza kasi ya kiungu juu ya waumini wa kanisa hili ya kwamba watavunja mwenendo wa kukawia katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. I declare that your kinsman redeemer, Jesus Christ our Lord, may he be at work and give you rest on every side.
Natangaza ya kwamba mkombozi wa kizazi chako Yesu Kristo Bwana wetu, ya kwamba awe kazini na kupe tulivu katika kila eneo, na uwe tutulie
May you sit still as he does what he does best.
anapofanya yale afanyao kwa bora zaidi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. What was stolen,
Kilichoibiwa wacha kirejeshwe.
may it be restored. Ears that were stolen, peace that was stolen, marriage, finances, business opportunities, health, it's being restored sevenfold in the name of Jesus Christ.
Miaka iliyoibiwa, amani iliyoibiwa, ndoa, fedha, nafasi ya biashara na hata afya zinaenda kurejeshwa mara 7 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. And we see from that, that book of Ruth ends with a genealogy.
Na tunaona kutokana na hayo kitabu hicho cha Ruthu linamalizikia na hali ya vizazi,
Because out of the union of Boaz and Ruth,
maana kutokana na ule uhusiano wake Boazi na Ruthu tunaona Obedi.
we see Obed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We see Obed.
Tunaona Obedi,
We see, and Obed begot Jesse,
tunaona yeye ndiye baba yake Yese, kisha Daudi,
and then David. And from David we see the Messiah of Jesus Christ.
na kisha kutoka kwa Daudi tunaona mkombozi ama Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The blessing
Baraka, baraka ambazo zilitokana na mstari wa 13.
that came from verse number 13. So Boaz took Ruth, and she became his wife.
Basi Boazi akamtoa Ruthu naye akawa mke wake.
And when he went into her, the Lord gave her conception, and she bore a son.
Naye akaingia kwake na Bwana akamjalia kuchukua mimba.
And the women said to Naomi,
Naye wanawake wakamwambia Naomi,
"Blessed be the Lord who has not left you this day without a close relative,
abarikiwe Bwana ambaye hakukuacha siku hii bila mtu wa jamaa ya karibu,
and may his name be famous in Israel."
na jina lake likawa mashuhuri katika Israeli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can finish that story.
Unaweza malizia hiyo hadithi, lakini nimekuja kutangaza ya kwamba Mungu akupe jina, ya kwamba Mungu apatie biashara yako jina, ya kwamba utakuwa mashuhuri Nakuru, utakuwa mashuhuri Kenya, utakuwa mashuhuri kimataifa katika jina la Yesu Kristo.
But I came to declare, may God give you a name. May God give your business a name. That you'll be famous in Nakuru. That you'll be famous in Kenya. That you'll be famous internationally. In the name of Jesus Christ. You shall be famous internationally.
Utakuwa mashuhuri kimataifa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. I always say here that we are not village champions.
Mara nasema ya kwamba sisi mashujaa wa kijijini, sisi mashujaa wa kijijini, kwa sababu sisi ni wa kimataifa, kwa sababu Bwana tunamwamini, tunamjua tunayemwamini ya kwamba anaweza kufanya majina yetu
We are not village champions because we are international. Because the Lord, we know whom we believe in. And He's able to make our name great. To make our name great.
kuwa tajika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see Ruth,
Unaona Ruth,
her obedience, her waiting in tears, her following a widow,
utiifu wake, kungoja kwake katika machozi, kumfuata mjane,
all that yielded.
hayo yote yalizaa.
It was not just for her own deliverance.
Haikuwa tu ni kwa ajili yake mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because even that blessing that the Lord will bless you with, it will not just be for you.
Kwa sababu hata hiyo baraka ya kwamba Bwana atakubariki nayo haitakuwa ni kwa ajili yako peke yako, itakuwa ni kwa utukufu wake.
It will be for His glory. You will be a blessing to others in the name of Jesus Christ.
Utakuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
So today, sit still in trust.
Kwa hivyo leo keti na utulie, uamini, uketi na utulie katika kuamini,
Sit still in trust and watch the Redeemer move.
watazame Bwana akifanya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. The same God who finished the Ruth's matter
Mungu yule yule aliyemaliza mambo yake Ruth
before the sun went down the following day is finishing yours today.
kabla ya siku kuisha, anaenda kumaliza shughuli zako leo, anamaliza jambo lako leo, ya kwamba lango linafunguka, shahidi ameketi na uamuzi unaenda kutoka katika jina la Yesu Kristo, na hautasahaulika, hautabaki tupu katika jina la Yesu Kristo.
I said he's finishing yours today. The gate is opening. The witness is seated. And the verdict is coming in the name of Jesus Christ. And you will not be forgotten. You will not be left empty in the name of Jesus Christ. You will be called blessed even by those that matter in this country.
Utaitwa mbarikiwa hata kwa wale ambao ni mashuhuri katika nchi hii, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba jambo limetimia na leo ndio siku ya kwamba jambo limemalizia na leo ndio siku, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The matter is settled. And today is the day. The matter is settled. And today is the day. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I want all of us to be upstanding.
Nataka sote tusimame, nataka tuombe na baadhi ya wachache wetu katika jina la Yesu Kristo.
And we want to pray with a few of us. In the name of Jesus Christ. There are few of us that feel
Kuna baadhi ya wachache wetu ambao wanahisi ya kwamba hii ndio siku ambapo jambo hilo lafaa kumalizia.
that this is the day that that matter is settled. That this word is for me.
Hili neno ni langu, nataka nitulie kuanzia leo.
I want to sit still from today. I have been bothering myself for so long, but I have the word from the Lord.
Nimejisumbua kwa muda mrefu, lakini nimesikia neno toka kwa Bwana ya kwamba tulia sasa hadi
Sit still now until we see how this matter will turn out.
tutaona, tutakapoona hivi vile jambo hili litamalizia, kwa sababu Bwana Mungu Bwana wetu hataridhika leo
For the Lord our Master will not rest today until he has concluded that matter today.
hadi atakapolimaliza hilo jambo leo.
If you are here and you know that you know you need a matter settled today, just lift up one of your hands.
Iwapo uko hapa na unajua unahitaji jambo limalizie leo, inua tu mkono wako moja, tutaomba pamoja, na nashukuru kwa hiyo mikono katika jina la Yesu.
We shall pray together. Thank you for those hands. In the name of Jesus Christ. Thank you for those hands.
Asante kwa hiyo mikono.
Our Heavenly Father, we thank you.
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
We thank you because of your word. Thank you because of speaking to us in simplicity and yet in power.
Asante kwa ajili ya kutunenea kwa wepesi ila kwa nguvu nyingi.
Father, Lord, you have told us to sit still and this matter will be settled today.
Baba Mungu, tumetuambia tuketi na tutulie, na jambo hili litamaliza leo.
Father, Lord, we have lifted our hands in faith, believing that you are the one who has spoken to us.
Baba Mungu, tumeinua mikono yetu katika imani tukiamini ya kwamba ni wewe umetunenea,
And Lord, we have presented issues before you
na Bwana tumetoa mambo kwako ambayo anahitaji uingizi wa kiungu.
that need divine intervention. Father, Lord, we plead your mercies.
Baba, tuomba rehema zako.
We declare, Father, that you shall intervene in our lives, that that matter shall be settled from today in the name of Jesus Christ.
Baba, tutatangaza ya kwamba utaingilia maisha yetu na hilo jambo litamaliza kia leo katika jina la Yesu Kristo.
Where there was sickness, we settle that today in the name of Jesus Christ.
Mahali kulikuwa na ugonjwa, tunamaliza hilo jambo katika jina la Yesu Kristo, na kutangaza kwa damu ya Yesu Tutatembea katika afya njema.
We declare that by the blood of Jesus, we Shall walk in good health. By the stripes of Jesus, we were healed, and there is no sickness, there is no disease that shall pursue us.
Kwa mijeledi ya Yesu Kristo tuliponywa, na hamna magonjwa, hamna madhaifu ambao utatufuata.
Only goodness and mercy that shall follow us all the days of our lives.
Ni wema tu na rehema zitakazotufuata siku zote za maisha yetu.
We declare good health. We declare long life.
Tunatangaza siha njema, maisha marefu, amani kwenye mawazo katika jina la Yesu Kristo.
We declare peace of mind in the name of Jesus Christ. Where there is debt, Father Lord, we declare open heavens.
Mahali kuna deni, Baba, tunatangaza mbingu zilizo wazi.
We declare financial breakthroughs from today in the name of Jesus.
Tunapenya kutangaza penyo wa kifedha kuanzia leo katika jina la Yesu.
Every devourer that has been sent our way to steal our finances, that every time we handle money, it gets lost.
Kila mharibifu ambaye ameingia katika njia zetu aibe fedha zetu, ya kwamba kila wakati tumepata pesa inapotea, inaenda katika kulipa, inaenda katika mambo mabaya.
It goes to bills. It goes to bad things. We silence it from today and we declare that that matter is settled from today in the name of Jesus Christ.
Tunaitamazia kuanzia leo na kutangaza hilo jambo limemalizikia leo katika jina la Yesu.
Those that are targeting our businesses, we declare from today, they shall keep their dirty hands away from our businesses, because that matter is settled today in this altar in the name of Jesus Christ.
Wale ambao wanalenga biashara zetu, tunatangaza kuanzia leo ya kwamba wataondoa mikono yao michafu kando na biashara zetu, kwa sababu hilo jambo limemaliza leka leo katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Every evil word, every negative word that has been pronounced against our families or our children, we silence it from today.
Kila neno ovu, kila neno hasi ambalo limetajwa dhidi ya familia zetu na watoto wetu, tunalinyamazisha kuanzia leo, na tunachagua kuketi na kutulia, kwa sababu hili jambo tumeliweka miguuni pa Yesu na litamalizikia leo.
And we choose to sit still because this matter, we have put it at the feet of Jesus and it will be settled today. Father Lord, we thank you.
Baba Mungu, twakushukuru ya kwamba ndoa zetu twazifunika kwa damu ya Yesu Kristo, na kutangaza iwapo kuna jambo lolote ambalo limehangaisha ndoa zetu, mahusiano yetu, tunalimkamilisha leo katika jina la Yesu Kristo.
Our marriages, we cover them with the blood of Jesus. And we declare if there be any issue that has been frustrating our marriages, our relationships, we settle it today in the name of Jesus Christ. What the Lord has joined, there is no man that shall put asunder.
Kila ambacho Bwana ameunganisha hakuna mwanadamu anaweza tenganisha katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we scatter our enemies. We scatter the enemies of our marriages, of our relationships, of our businesses, of our finances, of our careers, and the careers of our spouses.
Tunatawanya maadui zetu, tunatawanya maadui zetu, wa ndoa zetu, mahusiano yetu, wa biashara zetu, kando na biashara zetu, hata taaluma zetu na taaluma za wanandoa zetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Every evil entanglement
Kila patano ovu la uovu ambalo limezuia jamaa zetu katika ulevi, katika pombe, katika kuvunja dawa za kulevya, katika mahusiano maovu, tunaitawanya katika jina la Yesu.
that has bound our relatives into alcoholism, into drug abuse, into illicit relationships, we scatter them in Jesus' name. We put an end to them in Jesus' name.
Tunaweka mwisho katika jina la Yesu na kumwamuru Ibilisi aondoe mikono yake michafu mbali na jamaa zetu, mbali na watu wanaohusiana nasi katika jina la Yesu.
And we command the devil to keep off his dirty hands away from our relatives, away from those that concern us, in the name of Jesus. And Father God, we wait expectantly to receive the blessings from you.
Na Baba Mungu, tunangoja tukitarajia kupokea baraka toka kwako.
Father Lord, we declare that each one of us in this place is a candidate of a great testimony from today, in the name of Jesus Christ.
Baba Mungu, tutatangaza ya kwamba kila mmoja wetu mahali hapa mtahiniwa wa baraka nyingi leo katika jina la Yesu Kristo.
And we declare there is no wicked powers that shall hinder the answers in the spiritual realms to get to our people.
Na tunatangaza hamna nguvu za uovu ambazo zuia majibu katika nyanja ya kiroho zifikie watu wetu, tunaziangamiza katika jina la Yesu.
We nullify them in Jesus' name. And we declare that what has been designed and destined for us,
Na tunatangaza kile ambacho kimeweza kuandaliwa na kuundwa kwa ajili yetu kitakuja kwetu na tutakipokea katika jina la Yesu.
it shall come to us and we shall receive it in the name of Jesus. Father Lord, we choose to sit still
Baba Mungu, utachagua kuketi na kutulia ili ukashughulikie mambo yetu.
that you settle our matters. We thank you because you have spoken to us and we have heard it.
Tunashukuru maana umetunenea na tumesikia.
And we thank you, dear Father, because you have heard our prayer and you will do it because we have left it at the feet of Jesus.
Na tunashukuru Baba mpenzi maana umesikia maombi yetu na utatenda, kwa sababu yote tumeacha miguuni pa Yesu Kristo.
This is our prayer in Jesus' name.
Haya ni maombi yetu katika jina la Yesu.
We say amen.
Sote tuseme amina.
Amen. Celebrate the Lord with a good hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Amen. The matter is settled today.
Amina. Mambo yamemalizika leo.
You may have your seat in Jesus' name.
Unaweza keti katika jina la Yesu.
Amen and amen.
Amen, amen.
All right. Thank you. Maybe you are here and you know that you know that you're not born again.
Asanteni. Pengine uko hapa unaelewa vyema ya kwamba haujaokoka.
Let this matter be settled today.
Wacha hilo jambo limalizikie leo.
Today is the best day for you to receive Jesus Christ.
Leo ndio siku yako iliyo bora zaidi kumpokea Yesu Kristo.
If you are here and you're not born again, just lift up your hand.
Iwapo uko hapa na haujaokoka, wewe inua tu mkono wako mmoja, tuomba pamoja.
We shall pray together. Are you there today?
Je, uko hapo leo?
You know that you know you're not born again.
Unajua na kufahamu ya kwamba haujaokoka
And you don't want to struggle again. You just want to leave it to Jesus Christ.
na hautaki kung'ang'ana tena.
He will deal with those issues.
Tunataka kwamba katika jina la Yesu ya kwamba atashughulikia hayo mambo.
He will deal with those issues.
Hayo mambo yatayashughulikia.
Do we have anyone?
Je, tunaye mmoja?
If we have none, we bless the Lord.
Iwapo hatuna yeyote, tumbariki Bwana.
If you are there and you want to use the Nicodemus method,
Kama uko hapo na unataka kutumia mbinu yake Nikodemo,
you can see us after the service.
utatuona baada ya ibada.
We shall still pray with you and you shall be born again in Jesus' mighty name.
Tutaomba tu pamoja na wewe na utaweza kuokoka katika Katika jina kuu la Yesu.
Amen. How many have been blessed today?
Je, ni wangapi wamebarikiwa?
How many have been blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
Celebrate the Lord with a good hand clap.
Tumpige Bwana makofi mazuri.
Amen and amen and amen.
Amina na amina.
We want to honor the Lord with our substance.
Tunataka kumheshimu Bwana kwa mali zetu.
We send our ushers to you in the name of Jesus.
Tunawatumia waelekezi wetu katika jina la Yesu.
We want to also, as we invite our praise and worship,
Tunataka hata tunapoalika kikundi cha sifa na ibada wakaweze kumhudumia Bwana.
to minister to the Lord. If you came with your tithes and your offerings,
Iwapo ulikuja na zaka yako na kisha sadaka zako,
just lift up your hand. Our ushers will see you real good.
inua mkono wako mmoja, waelekezi wetu watakuona vyema, watakupa bahasha.
They'll give you an envelope. You can use our pay bill numbers, is on the screen,
Unaweza tumia nambari za malipo kwenye screen
and the Lord will bless you in Jesus' name.
na Bwana atakubariki katika jina la Yesu.
When you use the pay bill number, you can also get an envelope and indicate your contacts
Ukitumia zile nambari za paybill, unaweza chukua bahasha kisha ukaweka nambari yako,
and the prayer request at the back,
na pale nyuma ya bahasha ukaandika mahitaji yako, ili tunapoomba kwa ajili ya dhabihu hizi tutakutaja kwa jina
so that as we pray for the sacrifices, we also mention you by name, and we also mention that issue that you want settled in Jesus' name.
na kisha tutataja hilo jambo ambalo nataka limalizike katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
So we also still are ongoing with our construction.
Pia tunaendelea pia na ujenzi wetu.
We are doing a modern washroom.
Tunajenga vyoo vya kisasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The one we have there is good.
Msala ambao tulio pale ni mzuri, umeweza kutusaidia kwa miaka kadhaa mingi.
It has served us for several years, but we want to upgrade.
Tunataka kupiga hatua zaidi, tunataka kufanya iwe bora, kufanya bora.
We want to upgrade. So the construction has commenced with like a soak pit where all the waste will go.
Kwa hivyo ujenzi umeanza kama shimo la mahala ambapo uchafu wote utaenda.
And then we'll do makeshift toilets where that pit is.
Tutafanya choo cha muda mahala ambapo hilo shimo lipo,
And then we'll demolish the other one.
kisha tutabomoa msala huo mwingine,
And then we'll put a two-floor washroom there.
kisha tutaweka gorofa ama tutaweka gorofa wa msala wa gorofa pale.
So with the ladies' side and men's side,
Kutakuwa na upande wa kina dada na mwingine ni wa wanaume,
and boys' side and girls' side,
wavulana upande wao kule juu na wasichana vile vile,
so that we give honor where honor belongs.
ili tutoe heshima kulingana na inavyotakikana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We'll also improve the facility so that the nursing mothers can be able to get a desk for diaper changes
Ya kwamba mahala pale tutaweza kufanya pawe bora zaidi, ili wale wananyonyesha waweze kufaidika pia.
and a makeup screen.
Aha.
Bwana asifiwe.
Mapambo.
Hallelujah.
Hey. Amen.
We speak faith fluently.
Sisi huongea imani bila kusita.
Shoe brush
Mahala pa kupigia paka rangi kwa wanaume na kisha rangi.
for the men, yes, and some polish. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we are international.
Maana sisi ni wa kimataifa.
You know, when you travel abroad, you go some places, you just,
Unaenda maeneo mengine
your trouser is wrapped.
ya kwamba suruali yako ndefu imekunjika.
It's wrapped by those nylons, like the wrappers.
Aha.
Then you just put like this, it shines. And then like this, it shines.
Aya. Aha, kisha unaweka tu viatu vyako vinapakwa rangi vinang'aa kwa wepesi tu.
Then now you know you are abroad.
Kisha unaelewa ya kwamba uko majuu.
Because those things are not common here.
Kwa sababu vitu hivyo si vya ama havipatikani katika hali ya kawaida hapa.
But those sites, you just go and do like this and then like this. Then
Ukifika kule ng'ambo unaweka tu kiatu chako pale kinashughulikiwa.
there is a reason why God sends us there to see them.
Kuna sababu ya Mungu kututuma kule tuweze kuona
See, our sub-region came and preached here.
ya kwamba msimamizi wa eneo ndogo alikuja na kuhubiri hapa ya kwamba nenda kwa mfinyanzi, na ukienda kule utaona jambo na nitakunenea.
Go to the potters. And when you go there, you shall see something, and I will speak to you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you go somewhere, you just say, speak, Lord.
Ukienda mahali we sema, sema Bwana, mtumishi wako anasikiliza.
Your servant is listening. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We send our ushers to you in the name of Jesus.
Tunawatuma waelekezi wetu kwenu katika jina la Yesu.
Just lift up your hand and say with boldness, poverty, you are under my feet.
Poverty, you are under my feet.
2,000 years ago, Jesus Christ gave you the final blow.
2,000 years ago, Jesus Christ gave you the final blow.
Though he was rich, he became poor, that I might be rich.
Though he was rich,
I am rich and I am blessed.
I am rich and I am blessed.
I am a faithful tither.
I am faithful tither.
I am a cheerful giver, and I love it.
I am a cheerful giver, and I love it.
And by my sacrifices, Jesus is alive in my finances, and devourers are bound.
And by my Jesus is alive in my finances, Virus are bound.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen and amen.
Amen and
When you have your sacrifice and offerings, bring them on the altar, and the Lord will bless you.
Ukipata dhabihu yako na sadaka uilete kwenye madhabahu, Na Bwana atakubariki.
As we welcome our praise to minister.
Tunapowaelekea.